Madaktari bingwa 10 wa magonjwa ya moyo, figo, saratani na upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Mifupa MOI, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na Taasisi ya Saratani ya Ocean Road waliokuwa wameenda nchini India kwa ajili ya kupata mafunzo na fursa za matibabu ya kibingwa yakijulikana kama utalii tiba, wamerejea nchini na elimu ya teknolojia ya namna ya kufanya upasuaji kwa kutumia roboti.
Tumeangalia vifaa ambavyo vinatumika ambavyo pia ndio vinasababisha India iwe sehemu ambayo wagonjwa wengi wanakwenda wa kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kuna baadhi ya vifaa, actually vifaa vingi tunavyo hapa Tanzania, wametuzidi kidogo. Kwa hiyo tutashauri utawala namna kuweza na serikali ili tuweze kufanikiwa kuvinunua na kuweza kuhakikisha huduma zote za tiba upasuaji wa moyo zinafanyika hapa nchini, kuweza kuvutia wageni pia kutoka nchi za nje. Lakini pia niliangalia upande wa cardiology ambaye ni matibabu ya moyo ya kawaida ambaye sio ya upasuaji. Nako pia nafikiri kwa upande wa Jakaya Kikwete tumepiga hatua kubwa sana kwa maana ya vifaa, asilimia kubwa. Kwa mfano cath lab tuna Cato 3 mashine ambaye ni taaluma ya kisasa, nako nimekuta ni hizo hizo, hamna tofauti kubwa, labda tu aina tu ya hizo procedure. Kuna baadhi kidogo kwetu bado ndo tunaendelea kuzijifunza, na wamekubali pia kuja kuweza kutoa elimu ya ndani kwa eneo hilo. Kwa hiyo tumejifunza mengi, na sisi tunakwenda sasa kukaa chini na kuishauri namna gani tunaweza kuwapokea wagonjwa kutoka nje, na huduma zao ziko special kidogo.
Tumetembelea hospitali tofauti nyingi karibia 10 na zote tumeona tofauti yake, lakini ambacho naweza kusema kwa upande wa matibabu ya saratani hatuna tofauti kubwa sana, nikimaanisha kwamba matibabu ya dawa za saratani wanazo na sisi tunazo, mashine wanazo na sisi tunazo pia hapa nchini. Ule mtambo wa PET CT scan ambao wananchi wengi walikuwa wanakimbilia nchini India, na sisi ndani ya miezi michache utaanza kufanya kazi pale kwetu taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa hii dhana ya utalii tiba tunasema tuna pa kuanzia kwa sasa na tunaweza kufanya utalii tiba kwa pale taasisi ya saratani ya Ocean Road. Cha tofauti sana ni naweza kusema ni viwanda ambavyo wanavyo nchini kwao ambao vinafanya upatikanaji wa huduma fulani ikiwemo dawa za saratani iwe ni kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi anakuwa anaipata pale inapohitajika.
Tumepata ushirikiano mkubwa sana ambao kwa kweli hata hatukutegemea. Ushirikiano kutoka kwenye hizi hospitali kwanza zote tulizokuwa tumezilenga tumekutana nazo. Jukumu letu kubwa ni moja tu, tuko hapa, tutatathmini tuliyoyaona, tutatathmini yale ambayo tunaweza kuyafanya, yale ambayo kwa njia moja ama nyingine bado muda wake kuyafanya, hatutasubiri muda, tutashirikiana na marafiki zetu kwa yale ambayo tumekubaliana nao, ili mradi tuhakikishe safari hii ya kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya utalii tiba ianze mara moja na kiuhalisia imekwisha anza.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadangu sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.